Udhalilishaji kuna nyanja pana sana. Kuna udhalilishaji wa watoto ikiwa pamoja sambamba na ubakaji, lakini kuna udhalilishaji wa mama ndani ya nyumba, yeye na mumewe, lakini kuna udhalilishaji wa mtoto, kuna udhalilishaji wa wafanyakazi majumbani. Yote hii ni udhalilishaji, ndivyo kina mama na kina baba, eh? Nadhani kina mama mnaelewa sana matatizo yaliyomo ndani ya nyumba na mnaelewa sana matatizo yanayotuzunguka. Tusingependa kuyachimbua mambo kwamba mengi yaliyojitokeza, lakini nahisi kwamba tuna machungu ya jambo lililojitokeza hivi karibuni tunalolijua la kuhusiana na ubakaji wa watoto wetu.
Muhali ni mkubwa mno ndani ya jamii zetu, na kwa sababu tuna muhali hatutaweza kuondoa udhalilishaji. Ili uweze kuondoa udhalilishaji, lazima kwanza uondoe muhali, ndugu zangu. Mfano, unamkuta mtoto wa ndugu yako, mtoto wa mwanao, mtoto wako mwenyewe anadhalilishwa nyuma ya nyumba yako au ndani ya nyumba yako, lakini wewe mlezi au mzazi unanyamaza kimya kwa sababu unasema aliyesema ni mtoto wa mzee Juma, aliyefanya kitendo hichi ni mtoto wa mume wangu. Maana yake sasa tunaoneana aibu. Kama mjumbe aliyepita hapa alivyosema kwamba hata kesi nyingi zinazofunguliwa mahakamani, kesi zote haziendi kwa sababu ya ushahidi haukamiliki. Kijana
Udhalilishaji kwa kina mama, hili jambo limekithiri na linaendelea kwa kasi kubwa sana. Serikali inajitahidi, sisi tunajitahidi kuongea, vyama vyetu pinzani vinaongea, viongozi wetu wanaongea, lakini hili swala bado linasimama pale pale. Na ukija ukiangalia hili swala pia na sisi kama familia tunachangia kulifanya lizidi kuendelea. Unakuta mtoto analawitiwa labda na baba mdogo, baba wa kambo au kaka au mjomba, lakini mama anaficha lile jambo kwa kuhofia kulinda ndoa yake au kuhofia labda lawama katika familia. Kina mama tujitahidini tujitokeze kwa wingi sana linapotokea hili jambo katika familia zetu. Sio sababu ya kuendelea kukaa kimya au kulifumbia macho hili swala limetokea, aidha miongoni mwetu au nje ya watu ambao hawakuwepo katika semina hii. Kwa hiyo tunaomba kabisa wakina mama tujitahidini kujitokeza katika sheria na kwenda kutoa ushahidi unaofaa ili hatua za kisheria zichukue mkondo wake.
Kwanza mimi niseme nimefarajika sana kwa shughuli hii leo inafanyika ndani ya mkoa wangu, ya jirani ambao wanaokuzunguka. Sasa hivi tukija kwenye malezi tofauti na tunakotoka au tulivyolelewa sisi wengine wazee waliofika miaka 60 au 50 na kuendelea. Sasa hivi mlezi wa sasa hivi ukichukua fimbo, ukimkamata fimbo ukampiga mtoto, basi kama umekosea kidogo mtoto mkwaju ule ukafika nini, tayari utaambiwa haki za binadamu zinakuzunguka wewe jamii, na pengine jirani yako ndo atosimama mbele, lakini kwa wakati huo wewe mtoto unalelewa na jamii, lelewa na mzazi wako, lakini unalelewa na jirani yako, unalelewa na mwalimu wako wa shule na mwalimu wako wa inavyopiga marufuku kwa vitendo hivi, lakini bado yanaendelea. Sasa tumsaidie, tusaidie viongozi wetu, lakini tumsaidie Mheshimiwa Rais wetu Hussein Ali Mwinyi, tumsaidie. Yeye anasema sana, lakini baadhi ya viongozi wanasema.